Onekana rongorongo kuliko mshenzi, kuliko mzinza na eweka mbele bingo. Ndilimvye Kiingereza wavuga ngo nirata narasomye, ndilimvye Igiswahili ngo ngara narahamye, ndilimvye Igihangaza banyita umushamba, ntacyo wokora cyo cyose abantu ntibavuge. Kila nayefanikiwa kule kwetu kijijini wanamwita Freemason, aparangane mtazipate mali ghafla ambazo hajikuzipata kabla mama au baba kupatwa na msiba. Wica mugenzi wawe udashigaje imyaka 100 ukamukorera nabi ngo abantu ntibakubona. Wica mugenzi wawe udashigaje imyaka 100, ukubana n'ukwihangana. Nikitoka na nesi nesi zamu za usiku kesi, nitakesha na papasi wodini anagawa antibiotics. Ya, ni moja kati ya kazi ambazo nimewahi kuzifanya. Ni kazi kama 6-7 ambazo nimeweza kukupa freestyle yake. Kama mnavyoona tumeanza na investment kwanza ya studio. Yaani kitu cha kwanza naweza kusema kwamba Tusitupane ndiyo base au kitako cha mziki ambao, yani cha mziki wangu na mziki ambao nautengeneza. Mziki kwanza uwe na pa kutoka. Na siku zote kwa lugha kwetu tunasema umugabo arangwa na habaye. Tukiwa na maana gani? Mwanaume anatambulishwa au ana be at least na pale anapotoka. Kwa hiyo mziki wetu ambao nadhani naamini ndio Tusitupane Music unatokea Tusitupane. Ukiwa na pa kutokea sasa, hiki ni chanzo kwanza. Halafu tunatafuta ni jinsi gani tuupeleke wapi mziki wetu. Na baada ya hapa sasa investment kubwa na jitihada kubwa sana zitaweza kuingia kwenye promotion. Ndio maana mwisho wa siku kwenye ile kazi ambayo bado haijatoka inaitwa Vunga. Nakwambia hivi, kama hutaki ni support basi usiniangamize. Vunga kijotijoti masanja nikandamize. Titi for tati kama dili na nduguze. Sibebi manati hata wanichokoze. Lakini pia kuitangaza amani simaanishi uchokozi uendelee. Imyaka jana nimeimba lakini nawezi kawa kama ajali au vipi? Mimi naimba miziki aina, nyimbo aina zote isipokuwa sijawahi kuimba taarabu na sijawahi kuimba singeli, lakini pia nimepata kuproduce nyimbo hizo kipindi niko Pwani, kipindi niko Mtwara, niko katika studio za Perfect Tune Music. Maana nimepita studio kibao sana, Perfect Tune Music, Pisha Records, 29 Records na studio nyingi sana mpaka kufikia hapa. Ndio. Ngoma iliyonitambulisha kwa kweli siwafichi ni ngoma ambayo kidogo ilikuwa ya kisiasa, Where You Are. Where You Are, na ndio ngoma ambayo imeenda sana, na nyingine iliyokuja sana baada ya kupigwa promo sana ni Imyaka Jana. Ndio ambayo kabisa kwa ufadhili mkubwa wa Freedom Visuals tumeweza kutoa video kwa kadri tulivyoweza, lakini kwa kweli it was the best, it was the best, kwa sababu unajua unapokuwa unapambana hali yako inakuwa ni bora sana kuliko kusubiria neema ambayo hata hujui inatoka wapi. Na hata anaye support lazima aangalie umefanya kitu gani. Lakini pia Nitoke na Nani imefanya vizuri sana, hata wale wanaochagua wachumba lazima waangalie unatoka na nani. Nikiwa namaanisha kwamba professional ya mtu ina influence kubwa sana katika maisha yake. Mimi nadhani ngoma zote ambazo nimezitengeneza nikaziruhusu kwa nia moja zitoke na ikasikika Koni on the beat. Yaani naposema Koni on the beat namaanisha mimi mwenyewe kwamba nimesimama kwa kufanya vitu kama hivyo. Naamini zote ni kali, lakini pia zipo ambazo ni latest tangu Tusitupane imefunguliwa. Nayo kazi yangu mwenyewe inaitwa Simama na Yesu Ukubana, na ipo ambayo unaweza ukawa unaijua, amefanya kijana ambaye namkubali sana ambaye ni very obedient artist Jandu Mwamba akiwa naye Timori, kazi inaitwa Sema. Ipo kazi ya Timori inaitwa Siamini, na ipo kazi ya Tino wa Kidazi inaitwa Tutulu. Zote naamini nimefanya best sana, ndio. Na nyingine ambazo hazijatoka nazikubali sana.
Ya msanii awe katika ile tuweze kufanya naye kazi. Kama mnavyoona, hii ni studio ya talent, kwa sababu ingekuwa ni commercial studio ingekuwa mjini kabisa. Naweza tukasema hii ni home studio. Lakini ili tuweze kufanya kazi na mtu, kwanza kabisa hata kama amekuja kusupport harakati, aidha kwa pesa au kwa nini, kwanza kabisa awe na nidhamu. Hata kama atakuwa ananizidi miaka 50 au 100 kabisa, aniheshimu. Kwa sababu production yote ile bila respect mambo hayaendi. Na kitu kingine aweze kunishawishi niangalie ni kazi gani hii kazi anaitaka kwa manufaa gani, niangalie future ya hii kazi. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kukwambia hivi, afanye vyovyote vile tu, yani mimi nataka nijisikilize kwenye sabufa nyumbani. Kwa hiyo watu wa hivyo kabisa, hata kama ametoa chochote tunamwambia muda bado unaruhusu, magari bado yapo ya kutoka Ngara, Kabanga, Kabanga, Ngara, hawezi kuondoka. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi kabisa, cha msingi sana, tunaangalia mtu amewiwaje na kazi yake ambayo amekuja kuifanya. Lakini kwa swala la kutengeneza miziki, tunatengeneza miziki ya aina zote. Yule tunaona kabisa ana talent au talent ile ya kuimba ipo chini, namuelekeza, nampa muda, naweza nikamgongea beat, nikampa instrument akaenda kufanya mazoezi, au nikampa watu wa kumfanyia training mpaka akaweza kujua kuweza kufikia zile piki. Na unapogundua labda piki hawezi kuzifikia, tunalazimika kuingia kule vocal room kumwonyesha kile ambacho kinahitajika ni hiki, kwa sababu muziki sio personal, ni public issue. Wale wanaolazimisha kipaji mimi nawajua na nawaona kabisa. Mtu kimwambia labda project yako hapa huwezi kuimba, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Lazima pia upime hata kwanza kabisa napima imani hata ya msanii. Huyu kweli anaweza kurithi ufalme ama anataka ujiko wake za watu wa mkome aonekane yeye ndo mfalme anaposhika mikuki na sime ya muziki. Na wengi wanaoforce hivyo ni wale wanaoimba wasumbue dada zetu na mashemeji zetu kule na vitu vingine kama hivyo. Lakini unapokuja kuangalia labda hii Tusitupane, kama ningefanya out of talent, kwanza kabisa ningekuwa mjini, na kama nilikuwa nilikuwa nafanya for pleasure for girls, nadhani kila kilichoko humu kabla sijakinunua ningeweza hata kuhonga. Yeah. Kwa hiyo nipo serious sana zaidi ya hata ninavyoongea au ninavyoonekana. Haya, kama nilivyokuambia hapa studio kuna watu wawili watatu ambao tunasaidiana kufanya hizi kazi. Wa kwanza ni huyu hapa anaitwa Joshua Paul. Kama anavyoonekana naweza kumuita Joshua. Lakini pia huyu ni mwinjilisti pamoja na kwamba ipo kwenye studio ya Bongo Flava. Unaweza kusalimia.
Mi kwa majina naitwa Mwinjilisti Joshua Paulo Baratelanya, lakini kwenye channel YouTube unaweza kunipata jina Joshua Paulo. Mimi hapa nipo kwa producer, ni kama msaidizi mdogo sana kama alivyotangulia kutambulisha kwamba mimi nipo kwa ajili ya kusafisha vocal za wale wasanii ambao wanakuja hapa studio kuimba nyimbo zao.
Haya, mara moja moja, huyu pia ni homeboy, ameshatengeneza nyimbo zake kama 8 hivi. Albamu inafika na maskani yake kabisa kabisa yapo Mikocheni, Dar es Salaam, lakini anazaliwa hapa hapa kijijini kwetu Kanazi. Asante sana, asante sana. Pia huyu aliyeingia anaitwa Isaya Spiliani. Isaya Spiliani ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwigizaji. Ni msanii ambaye kwa kweli talenti yake iko kubwa sana katika kuimba nyimbo za Injili na katika kuigiza, lakini pia ni mwanaharakati wa sanaa. Tupo naye Tusitupane mara moja moja au mara nyingi nyingi sana. Ninapokuwa nimechoka, nimefanya kazi 6 7 8 9 10, namwachia mitambo, naendelea kurekodi, mimi mwenyewe napumzika hivyo hivyo, tunasaidiana. Lakini kikubwa ni harakati. Sina cha kumlipa, lakini najua kuwa sanaa ni harakati mpaka siku tunatoka. Ukweli ni kwamba aliyekufa anapigania uhuru mpaka leo hajaupata, lakini wewe unao. Brother, salimia.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Isaya Spilian. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwanaharakati wa sanaa kwa sababu pia hata kuigiza nafahamu, ni mwalimu wa nyimbo za Injili pia, nafundisha uigizaji. Lakini pia niko hapa Tusitupane Records kama mnavyoona. Ni kama vice producer, kama akichoka mkubwa wangu hapa na mimi pia nashikilia ukanda. Kwa hiyo kama kawaida nipo kwa ajili ya kumsaidia kidogo kidogo. Si mbaya, karibu Tusitupane.
Haya, mwisho kabisa, mwisho kabisa, mwisho kabisa, napokuwa Kanazi, unaweza kujiuliza nimepata wapi kufanya mambo haya yote. Nipo ndani ya Kanazi Arts Group ambao kabisa mpaka BASATA inatambua tunachokifanya sio uhuni.
Tumejisajili na mwisho wa siku tunalipa kodi. Kanazi Arts leo hajatokea Stafford Rubago ambaye ndio mwenyekiti kabisa, yani tunafanya kweli. Kwa hiyo kama kuna mtu labda anafikiria tunachokifanya ni illegal, aje na defender, aje na chochote, tutamwonyesha certificate zetu na mwisho wa siku tutamwonyesha kama tunalipa kodi. Hii investment yao kila tunachokiona hapa, yani mpaka hapa tumepigana kujaribu kubadilisha hali na bado tunaendelea kupambana na hali, lakini siku zote wadau huwa hawakosi. Naye mdau mkubwa sana, mkubwa sana kutoka Freedom Shopping Center, lakini pia Freedom Video Production, na yeye ni ndugu yangu yanda mmoja hapa. Labda ukipima DNA kuna vitu fulani utakuta vinaelekeana. Kwangu mimi ni kasi, ni pia ni supporter, na kwa udhamini wake mkubwa sana, karibu karibu sana kaka, karibu sana. Na kwa udhamini wake mkubwa sana watu wameweza kuona Imya Kijana, wameweza kuona video ya Imya Kijana, na tumetoka mbali, lakini pia tumesoma sekondari moja, St. Alfred Rwenge Secondary School, pamoja na kwamba CV hazinihitaji, lakini nimesoma naye shuleni pale. Yeah, tumetoka mbali sana bla. Lakini kabla ya hapo, kwanza nikwambie tuna mkakati mmoja. Panapo majaliwa tunajipanga. Ngoma ikitoka hapa ya msanii ambaye tunamuelewa kabisa, hata bila finance, tuweze kumsupport kwa production ya video. Yani video, audio itoke na video kama ilivyo Dar es Salaam, lakini itakuwa classic sana, sio roko kama watu walivyozoea. Blaza, karibu sana.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Nayeongea hapa ni Castus Melchior Otto Kazoba. Kondi ni mshikaji wangu toka anaanza, tumekuwa naye toka kitambo, toka hizi zile tunasoma sekondari St. Alfred. Alikuwa na idea ya kutengeneza Tusitupane Records. Tumefanya deal nyingi, tumesapotiana toka tunaenda shule, tumemaliza, sasa hivi ni wajasiriamali. Kwa mpaka sasa tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine, na mimi mpaka sasa hivi nilipo naendelea kumpa sapoti ya hali ya juu, nitaendelea kumpa sapoti. Tupende kuambia kwamba vijana wale ambao wanahisi wana vipaji wanaweza wakafanya kazi nzuri na nini, sio wale wanaofosi, wanaweza wakaja. Kikubwa ni nidhamu. Tunazungumza, tuna sponsor na kutoa video kali, tunatoa video kulingana na mazingira yetu. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba kila siku iendayo kwa Mungu tunapiga hatua moja kwenda mbele. Asante.
Asante sana. Kabla hajaondoka kama mnavyomuona, lakini wasanii mkae mkijua sisi tuna support production, mambo ya logistics, mambo ya location, nguo na kila kitu. Hatuwezi kila kitu. Kama mnavyoona hapa hakuna duka la nguo, sio duka la vipodozi kusema kama tunaweza kumdesign mtu aweze kupendeza, aweze kushine. Sisi tuna support production. Hata kama unatuzidi miaka 100,
Mia tunafanya kazi.
lakini utuheshimu kwa nafasi yetu. Kwa bahati nzuri hata tumeenda shule. Bahati nzuri hata tumeenda shule. Yaani unapotuhesabia taaluma zetu sio level za viboko. Yaani taaluma zetu mtu akikosea anapewa assignment, anapewa quiz, labda hapa bwana ameshindwa afanye kitu gani, anamaanisha kitu gani? Sisi wote hapa ni bachelor holders. Kwa hiyo ukae mkao wa kula, kuna mambo mazuri sana yanakuja. Tusitupane Records na Freedom Vision.
Kidogo nisahau kuambieni watu wangu wa nguvu kwamba mimi tokea nimemaliza mishemishe za shule na nini, nimeanza kufanya ujasiriamali wa kupiga picha. Kwa wale ambao wanaifahamu vizuri sana Ngara, ni pale pale center kabisa mjini, kuna jengo limeandikwa Freedom Shopping Center. But kazi ninazozifanya zinahusiana na kupiga picha, video na vitu kama hizo. Kuna stationery na nini. Then jina halisi ambalo wanalijua watu wengi ni Freedom Pictures. Tunatengeneza picha kali, tunapiga picha kwenye maharusi, tunapiga picha birthday, tunapiga picha na kuchukua video kwenye matukio mbalimbali. Hata kama unafanya uchumba tunaweza tukafanya fresh yani.
Bila kuwasahau vijana kama Most Wanted utawakuta pale pale. Vijana wanaedit baraa sana.
Ala sana, nina mdogo wangu anaitwa Most Wanted Isa, wote wanafanya kazi nzuri sana na wakubali kinyamani.
Lakini kikubwa tunapokuwa tunafanya sanaa tufanye na kazi nyingine, kwa sababu bado ni harakati, hatujapata uhuru. Kama nilivyokuambia, aliyekufa anapigania uhuru hakuupata, ila wewe unao, utamshukuru kwa lipi? Lakini pia napenda kuwashukuru producers wangu ambao kwa kweli wamenilea miaka rudi miaka nenda. Ambao pale ambapo nilikuwa nakosea kwa miaka yangu 10 ambao nimekaa kwenye production kama mwanafunzi na nipo chini yao na wa respect sana, bila kumsahau producer Peter Zomari aka maarufu kama Pezo pale Mtwara mjini, bila kumsahau Suri Sikosei, bila kumsahau Raximo na Aliyekuwa meneja wangu ambaye mpaka sasa ndio meneja wa Perfect Tune Music Production, Bwana Nico Bernard. Saluti sana, karibu sana Tusitupane Records, ofisi tayari na bado tunaendelea kumodify. One love. Kila kitu safi kabisa. Karibu Vocal Room, nikuonyeshe kile chumba ambacho nakiita chumba cha sindano maarufu kama Vocal Room, ambapo wasanii wakifika ndo wanasimama kwa ajili ya kufanya vocal. Karibu. Hii ni producer session. Hiki ndio chumba ambacho tunafanya vocal kama mnavyoona. Don't disturb during recording process. Na kampuni yetu kabisa ambayo tunatumia vifaa vyake ni Behringer, kampuni ya Mjerumani. Hatubabaishi sisi. Yeah, hizi ndio mic twa C3 into C1. Ni mic ambazo ni quality kabisa, zinachukua kitu quality, na nyimbo zetu kama mnavyosikia ni nyimbo quality. Halafu hii ni dashboard kwa ajili ya kuchukulia headphone. Tunapotokea tuna waimbaji wengi sana, unaona, na mic nyingine ipo tayari, ipo kwa ajili ya extra. Hii ni kwa ajili ya kuwekea microphone kutokea kule kwenye headphone amplifier na vitu vingine kama hivyo. Vocal room kubwa sana ya kutosha, hata wakiwa wasanii sita wanaweza wakaenea hapa. Tumejitahidi kuweka mazingira mazuri, hata msanii mkubwa akiwa anafanya kazi afeel comfortable, tofauti na studio nyingine nyingi sana ambazo ukiingia unakuta zipo rock na vitu vingine kama hivyo, lakini tumejitahidi sana. Yeah, hapa ndipo vocal room.
HBC, BC,
Wica mugenzi wawe udashigaje imyaka 100, ukamukorera nabi ngo abantu ntibakubona. Wica mugenzi wawe udashigaje imyaka 100, ukamukorera nabi ngo leta y'ubunigihana. Nibuka cyane hari mu gitondo, mwene wacu wo twari kibondo, nasanze ari kiziga mu gitondo, bene rubanda bamugiza akanyundo. Wishe mukeba nawe arakureba, kabiri kareba nakuba abicanyi bakuru bakuru mu masi ya kuru, halagera magera nabo bakafa bakagorora amaguru. Heza hezura wewe osama yahereye kandi wibaze amini dadalihe. Oh.
Sijui nirudi, sijui niache.
Baba, kuna ngoma kali ya Jandui, upe dude hilo. Woo!
HBC, BC.
Sema nikupeleke wapi we? Sema nikupeleke wapi we? Sema nikupeleke wapi we? Sema nikupeleke wapi we?
Yeah. Japo ni hera za mafungu lakini nimejipanga. Nashukuru hubagui hata boda unapanda. Mtoto wa Burigi, mapenzi ya Tanga, stori za wajanja si waulize wa shamba. Ha, raha unavozungusha shanga, safari tukivuka Kamanga, mapenzi tukienda sambamba, habari za wajanja si waulize wa shamba. Raha unavozungusha shanga, safari tukivuka Kamanga, mapenzi tukienda sambamba, habari za wajanja si waulize wa shamba. Nikupeleke Ngarabu, sema Uganda kwa Mariaro, sema nikupeleke Ngarabu, sema Uganda kwa Mariaro, sema
Nikupeleke wapi we?
Sema nikupeleke wapi we? Sema nikupeleke wapi we? Sema.
Nikupeleke Kabanga umwone bibi na babu, nambie twende wapi bibi, usione tabu ha. Au twende zetu HBC umwone bosi wangu na machizi. Kata kata nipe uchizi, kiuno shishi chuna mbuzi, zigizaga chana nyuzi ha. Nyonya koni mwaga mchuzi, nikupeleke Ngarabu. Sema Uganda kwa Mariaro. Sema nikupeleke Ngarabu. Sema Uganda kwa Mariaro. Sema nikupeleke wapi we? Sema nikupeleke wapi we? Sema nikupeleke wapi we? Sema nikupeleke wapi we?
Tusitupane. Sema nikupeleke wapi? Utasema